Happy? Kweli. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kuwepo mahali hapa. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya askofu. Asubuhi kabla sijaja hapa, Mungu alikuwa akinipa ujumbe. Jana nilikuwa nimetoka pasi ya nini huko, ila sasa kwa sababu aliniambia mapema, ilibidi kuendelea kumwomba Mungu. Uzito wa ibada ni moyo wa utayari kuweza kupokea. Amen. Mwambie jirani yako unapotoka shwari. Anasemaje? Anasemaje? Ana dalili ya uso wa huzuni? Inawezekana anakotoka huko jana amegundua kwamba unapika mboga alafu unapitisha mtokilila mchuzi mwingi hadi wa kunawa asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Askofu, Mungu akubariki sana. Nimemsurprise Askofu Rabi Mwakanani. Jana nilikuwa nimefika alikozaliwa. Mpigie Yesu makofi. Unajua hayo makofi, kuna makofi ya kuokota maparachichi na kuna makofi ya kupiga kwa ajili ya kumpongeza mtu. Mpigie Yesu makofi. Kwa nini mpigie Yesu makofi? Sisemi unampigia makofi Yesu uzao anakotoka, na ndio maana nahubiri leo, kwa sababu kule ameacha ushuhuda mkubwa wa kazi ya Mungu. Amen. Mungu akubariki sana Askofu Rabi Mwakanani. Na nikamwambia kwa sababu pia nilijua utakuwa mgumu kuamini, nimepiga na picha hizi nimekuletea. Amen. Na salamu zako pia amenituma Franco Mwasumbi kufikishia. Amen. Ni aposto na mwandishi wa habari naitwa Kweni Mwandandila. Si ajabu jina langu kama ni la Kichina, nisikupe hofu, shughulika na ibada iliyokuleta hapa. Amen. Natoka Baraka FM Radio na ndio tunakuwa na Askofu Rabi Mwakanani. Sasa hivi naye ameshakuwa ni mtangazaji kwa sababu ameshazoea maiki zote za pale. Na ninakuombea baba, uzuri kwamba mimi information zako za kuhusu huduma yako ninazo zaidi kuliko ulivyoniambia. Mimi nafahamu mengi na nimepeleleza ya kutosha, na nikamuomba Mungu ujumbe gani utafaa. Sasa katika ujio wangu hapa hii leo, ninaomba baraka za Bwana katika huduma hii kwa sababu ni kubwa na ni njema. Amen. Amen. Tuko mwaka gani? 2020? 2020. Ninawaombeeni kwa Amen. Unisikie kwa makini. Amen. Amen. Kanisa la Brotherhood iishie Tanzania. Amen. Na nina imani itakuwa Mungu wangu adanganya. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani kufika Tanzania. Amen. Miongoni mwa hizo nchi ni bara la Afrika pamoja na kule Asia. Nchi za Afrika ni pamoja na kule Mozambiki. Bwana Yesu asifiwe. Zimbabwe, Zambia, Malawi, Kenya na nchi iliyoko kule Jamhuri ya Afrika Kusini, Namibia. Amen. Na zaidi ya yote pia nina imani katika bara la Asia kanisa hili litafika nchi tatu kubwa ikiwemo Korea ya Kusini, India pamoja na Japan. Sijajua kwa nini Mungu aliniambia hizi na hajaniambia kitu kingine na imekoma hapo. 2029 kati ya hizi nchi hili kanisa litakuwa limefika huko. Na kuna wakati Kwani Bwana hajatuita kuweza kupiga makofi kukaa sehemu moja, bali ametuita kuweza kufyeka misitu iliyoshindikana ambako injili haijawahi sikilikana na ikawa. Iweke kwenye tarehe ya leo, halafu 2029 Bwana anatimiza kwa wakati. Mungu hafanyi vile unawaza wewe kwa ufupi. Mungu anafanya kwa vile anaamini yeye kwa ukubwa. Amen. Basi mambo yote yako hivyo. No. Umeshindwa wewe, hajashindwa Mungu. Na watu wameshindwa kutofautisha. Kuna mipango ambayo inashindikana kwako, haimuhusu. Amen. Uthamani huo hauji tu. Baba yenu wa kiroho ambaye ndiye mbeba maono, kwa ripoti ambayo nilikuwa nimechunguza, ni mtu napenda sana kufanya research. Anapoondoka kanisa la Moravian Tanzania, hakuondoka akiwa na kuu lolote na mtu yeyote, aliondoka kwa amani. Amen. Kwa hivyo katika ile amani, Bwana Yesu asifiwe. Kama angalikuwa ameondoka kwa mafarakano na kanisa alikotoka, hata idadi yenu hii imekuwa ni kubwa sana, mngekuwa wachache. Lakini kwa sababu alikuwa ni mnyenyekevu, yaani tafasiri ya yeye kuondoka kwa amani, alikuwa mnyenyekevu, alimsikiliza Mungu, lakini zaidi ya kumsikiliza Mungu, alikuta jambo la muhimu ni mimi kuweza kuwaambia jamani, sasa tunataka tutanue kazi ya Mungu, tukafanye na sehemu nyingine. Tuko pamoja katika Kristo. Shida isikuchanganye brother huyu. Sana, na nitakuja kuliendelezea wakati mwingine Mungu akinipa nafasi. Amen. Andika kichwa cha somo, maisha yako ya duniani yamebeba ushuhuda mzito utakaohitimisha hatima njema au mbaya juu ya maisha yako ya milele, ama uzima wa milele au jehanamu ya moto wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako ya duniani, yani hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwamba sina injili ya kubembelezana. Maana hata nikikubembeleza, nisipokubembeleza huna mbingu ya kunipeleka, wala huna mbingu ya kumpeleka askofu wako. Biblia inasema heri wenye mioyo safi. Haisemi wenye mioyo safi wanaoongoza kujumua vipodozi na matoleo ya vipodozi kuweka ndani. La hasha. Haisemi wenye mioyo safi watu wanaoongoza kusuka nywele mitindo mipya every day. No. Haisemi wasafi watu wanaoweza wakashona waksi pengine za mafuta au nini kila siku au suti. No. Heri wenye mioyo safi. Usafi wa maisha yako utaamua hatima njema ya maisha yako ya milele au jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako usichukie nondo hizi. Ana kuna watu wengine akasema kwamba askofu katika vitu alivyofeli ni kumleta huyu. Afadhali yako uliyefaulu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna nyakati watu wanadhania ya kwamba tukishakuwa tumeishi duniani tumekufa, tukizikwa imeishia hapo. Baba Askofu, kuna watu wanaishi ndani ya kanisa na wanamtumikia Mungu kila siku, lakini bado wana mitazamo aina mbili. Wanaamini kuhusu kile unachokisema kwamba wakishakufa kuna maisha ya jehanamu, Yesu anarudi, lakini wanaamini kuhusu kwamba mbona kama wale walivyosema wenzetu, baba zetu wamelala tangu hapo kabla, mbona tumeendelea kuishi duniani lakini Yesu arudi? Inawezekana kweli ukishakufa imeishia hapo? No. Kufumba na kufumbua, parapanda itakapolia na hata hao waliokufa makaburini watafufuliwa. Haleluya. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, fungua pale kitabu cha Ufunuo 20 anzia ule mstari wa 11. Atakayepata anaweza kanisomea. Ufunuo 20 anzia ule mstari wa 11. Aliyepata anaweza akasoma. Ufunuo 20 Mstari wa 11, anzia hapo, utaendelea, nitakustopisha mwenyewe.